Teknolojia kwa sasa imekuwa ikienda kasi na kila kukicha binadamu anajaribu kuleta mapinduzi mapya, mengine huleta manufaa katika jamii na mengine huwa si kwa ajili ya jamii, huenda ikaleta athari. Kumekuwa na maendeleo ya kiteknolojia kama umeme, magari, ndege pamoja na akili bandia, wengi hujua kama AI. Leo hii teknolojia imepindua sana shughuli za binadamu na kuzifanya kuwa rahisi. Leo tuangalie kitu kinachoitwa Bitcoin. Jina langu ni Victor Zedpane. Nikukumbushe kulike, kusubscribe pamoja na kushare. Tangu kuundwa kwake mwaka 2008, Bitcoin imeleta mapinduzi makubwa kama sarafu ya kwanza ya digiti iliyotambulishwa duniani. Kutoka sifuri hadi dola za Kimarekani 73,000. Bitcoin imekuwa kwenye safari na sasa ni ngumu kufikiria ulimwengu wa fedha bila kutaja na kutumia Bitcoin. Bitcoin ni cryptocurrency, yani fedha ya kidigitali, ni aina mpya ya mtandao wa malipo kama pesa. Utajiuliza kwamba nani anamiliki na kusimamia. Bitcoin yenyewe husimamiwa na watu tofauti tofauti walio katika mtandao wa kompyuta zinazotumia cryptography, ambayo ni aina ya ulinzi wa taarifa zinazoweza kusomwa na mtumiaji pamoja na mpokeaji tu. Imeondoa uhitaji wa waamuzi na wasimamizi wa fedha kama benki na serikali, na badala yake inatumia mtandao wa kompyuta zenye uwezo wa kuthibitisha manunuzi moja kwa moja kati ya watumiaji. Fedha za crypto zilikuwa kabla ya kuzaliwa kwa Bitcoin. Inaaminika kuwa sarafu ya siri ya kwanza ilikuwa eCash ambayo ilitengenezwa na David Chaum wa DigiCash huko nyuma mnamo mwaka 1990. Bitcoin ilianzishwa kwa mara ya kwanza ulimwenguni na mtu asiyejulikana au kikundi cha watu kinachojulikana kama Satoshi Nakamoto. Lengo ilikuwa ni kuunda sarafu ya kidigitali iliyotambulishwa bila udhibiti wa serikali na benki kuu. Nimekufungulia mwanga ili upate kufahamu kuhusu sarafu za mtandaoni. Usikose kuitazama sehemu ya pili inayokuja na undani kuhusiana na Bitcoin. Hapa una mengi ya kufahamu. Endelea kufuatilia Msomi News, usisahau kusubscribe pamoja na kushare. Naitwa Victor Zedpane.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.